Yes, mtazamaji karibu tena, mimi naitwa Captain Nyota, niko na Winta Mr. Overdose. Nakuaje my brother?
Poa sana kaka.
Uko chonjo?
Niko chonjo kabisa.
Nakuona mwanangu mpendezeshewa kabisa na gari yako sasa hivi.
Mnyama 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 kama mnavyomuona.
Mnyama nakubali.
Yeah.
Au sio bwana?
Mnyama mwenyewe kabisa.
Au sio? Nakubali ni kwa sababu ya mziki nini?
Yeah, mambo vile unajua muziki unakulipa kwa njia tofauti tofauti.
Yeah.
So sema na yani nasema ni muziki tu.
Yeah.
Gari ilikuwa kule Bongo ikifanya fanya maneno, so juzi nilienda kuchukua ndo iko hapa sasa.
Au sio?
Ndio mzee baba.
Bwana juzi Dogo Rich amefanya press conference.
Yeah.
Alafu imagine hakuna mtu hata mmoja ambaye anatoka Dallas Records ambaye tulimuona pale. Wewe pia haukuwa vitu kama hivyo, ulikuwa wapi? Kwa nini haukuhudhuria vitu kama hivyo?
Yeah, mimi nasema kwanza nampongeza kufanya ile design yake alifanya pale. Japokuwa tukuweza kuwasili kule, mtu kama mimi nilikuwa siko hapa. Nilikuwa ndio nimeenda kuchukua mnyama.
Oh.
So nilikuwa niko Bongo kiasi. Yeah, wengine sisi sehemu walikuwa nini kufika, lakini mimi nilikuwa siko. Yeah.
Na pengine ulituma ile inaitwa ile absent with apology ile. Au sio bwana? Ulimwambia pengine vitu kama hivyo kwa sababu unajua haukwenda, pengine mwenyewe alihisi vibaya, wanangu amenitupa vitu kama hivyo.
Yeah. Naweza sema sikutuma. Sikutuma. Unajua mazee kuwa busy sana kule unasahau mambo mengine. Yeah.
Anyways, kwenye hiyo press conference sijui kama ulipata nafasi ya kusikiliza wote. Kuna vitu ambavyo Dogo Rich ndani alizungumza, lakini vikawa vina maswali mengi mpaka kwa baadhi ya mashabiki wakawa wananiuliza, ni kwa nini mwana ameongea vitu kama hivyo? Kuna kipande fulani hapo ndani alizungumzia kuhusiana na Dallas Records. Akataja kwamba yeye amehusika asilimia 99.9. Yani yeye amehusika fully pale katika baadhi, yani katika nyimbo ambazo zimetoka pale Dallas Records, kazi hizo 99.9%. Akataja Winta pamoja na Adasa kwamba yeye amehusika 99.9. Mzee baba, unachukuliaje? Lakini pia wewe kama pengine ulisikiza interview na kuochi, ulichukuliaje na unaizungumzia vipi?
Yeah, mimi naweza sema Dogo Rich ni ndugu yangu, tumekuwa naye tumeshirikiana kwa kazi nyingi. Lakini mimi naweza mwambiaje, kuna vitu zingine yani acha kuongea uongo kwa media. Juu kama kitu kusema 99.9 inamaanisha producer amefanya percentage gani? Msanii amefanya percentage gani? 99.9 percentage kubwa. Japo yuko kuna ngoma ambazo Rich namshukuru sana. Kuna ngoma ambazo amehusika sana kwangu. Kuna ngoma amehusika. So yeye kufikia pale Winta amefikia, ana mchango wake. Japo haifai kusema kwamba 99.9. Ningesema tu mimi kuna ngoma kadhaa nimehusika nazo hivi. Alafu pia kuna ngoma zangu zingine Rich hajawahi husika kabisa. Hajui kama umenikamata. Kuna ngoma kadhaa nyingi hajahusika kabisa. So akufikia hapo unasema kwamba mimi nimefanya 99.9. What about producer wangu Media amefanya ngapi? Mwingine amefanya ngapi? So hiyo si swala zuri alivyosema. Juu hata mimi nilipitia hiyo nio nikasikia vile sikupendezwa, juu haifai kusema kitu kama hiyo. Yeah, kulingana na mimi naona no, hafai kabisa. Rich hakufaa kusema kitu kama hiyo. Yeah.
Pengine hata kwa zile ngoma ambazo alikuwa akiandika akihusika mchango wake, mlikuwa mkimlipaje pengine?
Yeah, naweza sema Rich ni mshikaji. Tulikuwa tunafanya kazi kishikaji. Juu hata yeye kuna ngoma zake ambazo zingine nimehusika mimi. Yeah, nimehusika kama kuna ngoma zake kadhaa siwezi sema zote, lakini kuna ngoma kadhaa nimehusika. So yeye Rich akisema hivyo na mimi nikisema pia mimi nimehusika hivi na hivi na hivi, haileti shangwe. Ni sisi tunasaidiana hivi, tunaenda na hivi. Tumeamua tufanye kazi kishikaji, tunasaidiana hapa na hapa hivyo, lakini mambo ya kusema kwamba 99.9 hiyo haileti shangwe. Yeah.
Uhisi kwamba pengine ile kufanya kazi kishikaji ndio imesababisha mpaka yeye akaongea live live hivyo? Pengine kuna vile ambavyo alikuwa ana expect kwamba alipwe kwa kuandika ngoma vitu kama hivyo, kwa kutoa mchango wote katika kazi ambazo zinatoka pale. Hawezi pengine alikuwa anapaswa kulipwa, ndio maana ameongea hivi na nyinyi hamkumlipa.
Hapana, ukiangalia mtu kama mimi msanii wa Emi, mtoto wa Midizo, yeye amelelewa na Emi. Nyimbo zake za kwanza yeye amehusika, Emi amehusika. So sasa ni lazima arudishe mkono pia kwao. So akisema vitu kama hizo, haifai. Yeye kwa hafai kusema, kwanza ni mtu mkubwa, anafaa yeye ndo atupatie sisi mwelekeo mzuri. Juu hata mimi kuna wasanii ambao wanasaidia, but siwezi sema kwamba mimi nimesaidia huyu na huyu na huyu, hapana. Juu kama unakuwa lazima usaidie, kuna vile usaidiwe hapa na hapa. Sasa mimi nimefika mahali pia naweza huyu, but siwezi enda kwa media akasema mimi nimesaidia huyu, nimesaidia no, ni msanii mwenyewe akifika mahali aseme kama vile ninavyosema mimi, yeye amehusika kwangu kusaidia mpaka pale nimefikia. Lakini si kwamba anasema 99.9% hiyo iko. Yeah.
Akaendelea hadi akasema kwamba kuna time alihisi kwamba yeye amekuwa mkubwa wa Dallas Records, ndio maana akatoka aache nafasi na nyinyi wengine mpate nafasi, vitu kama hivyo.
Nilisikia kabisa, lakini huwezi sema kwamba nimekuwa mkubwa studio, huwezi kuwa mkubwa zaidi studio. Huwezi kivoto wewe Hata uwe mkubwa vipi huwezi kuwa mkubwa zaidi ya mzazi wako kivyovyote. Kwa hivyo ile studio haiwezi kuwa kubwa zaidi ya ile studio. Juu ile ndio nimetoa. Akisema hivyo pia ni kauli mbaya hiyo. Japo ni ndugu yetu tunamuelewa. Sometimes unajua kila mtu ako na mawazo yake. So mimi naweza kukubali ni mawazo yake na maoni yake hayo, lakini si kitu poa na stahili kusema. Juu yeye ndo ndugu yetu mkubwa. Hata sasa hii leo kuna launching ya ngoma yake pale, ni ndugu yetu, lazima tufike pale tumpe support. Tuko naye yani. Kama hujafika pale leo unafaa ufike kule tumpe support ndugu yetu, lakini hizo vitu sikupenda pia mimi. Yeah.
Yaani tukiachana na hiyo kidogo, inaitwaje hapa? Kuna 00 Music wanaachilia ngoma back to back, vitu kama hivyo. Lakini kwa msanii kama wewe sasa hivi kuna miezi 3 kwenye channel tunaona kwamba uliachia ngoma moja, umenikamata video, vitu kama hivyo, miezi 3. Wana wanaachia madongo kila siku back to back. Unaizungumziaje hii mwanangu?
Yeah, mimi nasema labda hiyo ni yao ya kuachia mangoma hivyo. Japo mimi nasema huwa nakutana nao wengine wananiambia, ah, WINTA wewe utoe mangoma tunakupiga tatu bila nini, lakini nawaambia kweli. Mimi natoa ngoma moja, wanatoa zao tatu, zinashindana na hiyo moja. So mimi nasema hiyo ni pressure yao tu, wanatoa mangoma, lakini mimi naja kutoa ngoma moja peke yake. Kama last time nimetoa kama hata peke yake. Ndio hizo ngoma zao zote wametoa, so wanashindana na hiyo ngoma moja. Na sasa hii next kuna ngoma nyingine inakuja. Moto moto sana. Ndio mzee baba.
Hiyo back to back unahisi kwamba pengine ni management ina fail akina Mwaringa, vitu kama hivyo, ama inakuwaje?
Ya, kuna Mwaringa na feli kwanza. Mwaringa kwanza mshamba sana Mwaringa. Alipote aliposikia ni mshamba, asi ushamba. Akaja ushamba atafikisha Happy C mahali, lakini akiendelea ushamba watadunda wale.
Au si?
Ya, kabisa.
Kwa hiyo kutoa ngoma back to back kwa wao unachukulia kwamba ni ushamba tu.
Ya, lazima ujipange mzee baba. Hakuna vile unatoa ngoma back back. Sasa kama sasa umetoa ngoma leo, kesho kutwa umetoa, watu watakuchoka pia. Unapatia watu wanataka kusikiza kitu. Basi toa basi ambayo ni back to back. Unaona mnaweza sema kuna msanii tu unasema kama ule wa Bongo Aslay. Aslay alitoa back to back, but angalia back to back zake zilikuwa zote hit song na zilifanya vizuri. Usitoe tu back to back eti vile wenzako wanatoa. No. Yeah.
Anyways, WINTA ni lini ambapo tunaachia project tumalize interview?
Yeah, huu mwezi nakwambia katikati after tarehe 15 hapo bonge la ngoma nakwambia tumekiwasha. Yeah, ngoma julikana kama tumekiwasha nakwambia ni moto hiyo.
Dogo Richie hajahusika hapo.
Hajahusika sasa mimi nashangaa akisema sasa 99.9 ngoma hajahusika kuanzia mwanzo mpaka mwisho yani. Yeah, lakini ndugu yangu all in all nampenda sana ndugu yangu yule. Acha tufike leo tumpe support pale. Lakini yani mimi naweza mwambia ndugu yetu yule si poa kwenda kuongea kwa media mambo ya uongo. Juu sisi ni watu moja kakaangu bwana, au vipi? Big up kwa Dala zima, producer wangu Midi, nashukuru na wote wana pale ndani ya nyumba. Yeah.
Asante kwa muda wako bro.
Yeah, bila kusahau kinyozi wangu, unaona ichinja hii. Kinyozi wangu Ketozi.
Ketozi.
Yeah.
Kasio.
Kabisa.
Big shout sana kwa Ketozi pia yuko nyuma ya kamera siku ya leo. Nimekuwa na WINTA, amezungumza vitu vingi sana. Endelea kusubscribe kuhakikisha kwamba haupitwi na matukio yetu. Oya bwana, gari hiyo mwanangu, basi unanipa lift kidogo.
Kweli, hapana, kwa elini, kwa elini, kwa elini.
Tutembee mguu mzee.
Hapana.